Katika maisha ya kila siku kutafuta mtu ambaye unaendana naye, mmeshibana na mnaweza mkaelewana ni kitu muhimu sana. Haijalishi mnapishana baadhi ya vitu, lakini kama unajua vitu vile ambavyo kwa kimombo wanasema common, mnaendana, basi ni vema sana huyo mtu akawa karibu na wewe. Lakini hakuna kitu kigumu kama watu wawili ambao ndio wanaweza kawa na mentality sawa, lakini wakawa na tabia tofauti kuwakalisha pamoja. Hakika ni vigumu mno kukalisha pamoja watu kama hao. Otherwise utashuhudia magomvi, utashuhudia kesi za kila mara ama kusuluhisha kutofautiana kwao kila siku, kwa sababu umewakalisha watu ambao wana tabia tofauti, ingawa wana malengo sawa, lakini tabia zao ziko tofauti. Ni sawa na wewe unaenda sehemu ambayo unaenda kupata bidhaa, kuna njia mbili ya kuzunguka na ya mkato. Yupo ambaye anapenda shortcut, lakini mwingine anapenda kuzunguka kwa sababu anapenda kujifunza vitu vingi barabarani. Watu hao ukiwaweka pamoja siku zote hawawezi kufika eneo la tukio pamoja, kwa sababu kila mmoja atatumia wakati wake kufanya kitu anachokifanya ama na anachokipenda zaidi kabla mwenzie hajafika. Hivyo kutakuwa na mbishano na mvutano wa kila mara. Tunafahamu namna gani ambavyo Baba Levo B Baba fundi majumba alivyokuwa karibu na Mwijaku. Alimvuta Mwijaku waendelee kufanya kazi pamoja, na ukizingatia hawa ni watu wa sehemu moja ambao wamekuja mjini purposefully kwa ajili ya kutafuta pesa na wamefanikiwa, wanapata pesa. Sasa kwa mara ya kwanza amefunguka bwana Baba Levo ni kwa nini hataki kufanya kazi na Mwijaku tena, kila mmoja anafanya kivyake, tofauti na vile walikuwa wanafanya pamoja zamani. Tumeona wameenda Dubai pamoja, wameshiriki katika campaigns tofauti tofauti. Sababu kubwa aliyoitoa bwana Baba Levo ni kwamba ile ile bond, kwamba imekuwa ni ngumu kwa watu hawa kukaa pamoja kwa sababu njia wanazozitumia katika kutangaza ama kupromote zile bidhaa ama kazi ambazo wanapewa, mmojawapo huwa anaharibu na hatendi haki vile ambavyo wateja wanahitaji. Ametolea mfano dili ambayo waliipata hivi karibuni ya kwenye magari, kutangaza biashara ya magari ya kampuni moja hivi, ambako Mwijaku anasema aliharibu. Ni kwa nini aliharibu? Twende sambamba, msikilize mwenyewe Baba Levo hapa akikuthibitishia ni kwa nini hawafanyi kazi ya pamoja na Mwijaku. Na kweli recently tumemwona kila mmoja akiendelea kufanya kazi yake mwenyewe. Huyu hapa Baba Levo anafunguka kwa undani kabisa sababu iliyowatenganisha kwa muda. Si kwamba wana ugomvi ama wana tofauti, hapana, isipokuwa ni misingi ya ufanyaji kazi. Msikilize.
Vitu kiuhalisia nimeona itakuja, moja kati ya vitu kiuhalisia nimeona itakuja kuniletea ekaeka mimi ni kutokana na utendaji wake mwenyewe wa kazi. Yeye ana mfumo wake na mimi nina mfumo wangu. So mimi naamini mfumo wangu ni bora na yeye anaamini mfumo wake ni bora. So tulipaswa tu connect kwa pamoja ili tuweze kufanya vitu kwa msingi wa kupata biashara zaidi, lakini sasa imeshindwa kuwa connected. Kwa hiyo kama hivi vitu vimeshindikana, inashindikana kwa sababu yeye anaamini ni bora na mimi naamini ni bora.
Kwa nini inashindikana, Baba Levo?
Umeona bana? So tunatakiwa tu connect huo ubora wetu, lakini sasa kija kuja kuna ku connect, baadhi ya makampuni yanakuwa yana complain kutokana na mfumo wake unavyo wa utangazaji wa namna unavyo promote vitu na vitu kama hivyo. So that is, ukiangalia hata kwa mfano alienda Dodoma kupromote mabasi ya Shabiby. Ukiangalia mabasi ni VIP, unaenda kupromote kitu VIP alafu unagaragara chini. So ukiangalia ina maana tafsiri yake ni kwamba unafanya kama kile kitu ni cha watu wa ovyo. So ndio maana mimi nikaenda kumfundisha nikiwa nimevaa suti, nikamuonesha namna ya kupromote vitu VIP. Kuna vitu vya kupromote ukijigaragaza na kuna vitu vya kupromote ukiwa smart, kwa sababu namna unavyokuwa smart na watu wanazidi kutengeneza trust ya kampuni. So Shabiby alinipigia simu usiku kama saa 7 akaniambia panda ndege asubuhi, njoo urekebishe hapa palipoharibika. Na mimi nilienda nikarekebisha.
So ulisema kwa ajili ya kurekebisha makosa yake.
Yes, so that is so yeye hawezi kuelewa hili wala hataki. So kama hataki kuelewa, Mimi siwezi kuharibikiwa kwa sababu yake yeye. So kwa sababu yeye mwenyewe kuna watu wanapenda vile anavyofanya. So ataendelea na hizo biashara zake, lakini huwezi kuja hapa Alban Mega Store ukajigaragaza, kwa sababu hapa sisi tunauza vitu original, hatujigaragazi. Sisi tunaelezea content ambazo mtu akisikiliza kichwa kitamkaa sasa. Moja kati ya vitu kiuhalisia.
Huyo ni Baba Levo kwa upande wake amezungumza sababu ambayo inamfanya asikae karibu tena na Mwijaku, kwa akisema ni utendaji wake wa kazi na ni moja kati ya vitu ambavyo makampuni mengi yamekuwa yakilalamika. Lakini jana hiyo hiyo upande wa Mwijaku na yeye alikutana na waziri wa uvuvi na mifugo Bwana Abdallah Ulega, na alizungumza kwamba wameona fursa ambayo anatamani yeye pamoja na mwenzie Baba Levo wataenda naye. Huku Baba Levo anasema hayuko tayari kufanya kazi na Mwijaku, lakini msikilize Mwijaku hapa alichozungumza na waziri wa uvuvi na mifugo.
Hapana, mimi no, kwanza nikupongeze.
Kazi imeanza.
Hapana, mimi nikupongeze kwanza. Unajua kila mteule ana nafasi yake kwa rais, kila mteule ana nafasi yake kwa jamii.
Masudi, leo kazi imeanza.
Unachokifanya hapana,
Bora tuta kusikiliza. Inshallah.
Unachokifanya, Mheshimiwa Waziri, unachokifanya unaweza ukaona ni kama unatekeleza wajibu wako kwa sababu wewe ni mteule, lakini unachokifanya ni kazi ya Mungu. Fursa unazowapa vijana, angalia fursa kwenye samaki, fursa tu kwenye samaki, Mtanzania gani asiweze kufanikiwa?
Asante sana. Mwijaku bwana.
Mimi nikushukuru Mheshimiwa Waziri, nikushukuru, endeleeni kuwatendea haki wa Tanzania.
Asante sana bwana. Amina. Asante.
Unachofanya unawatendea haki wa Tanzania, na naomba viongozi wengine wanapata dhamana waige mfano wako, waige mfano wako.
Asante bwana. Asante, asante bwana.
Kikweli ni mzalendo wa kweli.
Asante.
Mimi nikushukuru, naomba unipe ruhusa na appointment nije ofisini kwako, na mpango kazi nikuletee mezani, tuangalie namna gani vijana watafikiwa na hizi fursa.
Karibu. Karibu. Ofisi iko wazi. Karibu anytime.
Nashukuru, naomba nije Jumatano au Jumaa au Alhamisi katika siku hizo mbili ya wiki hii.
Lini unakuja bwana? Ya wiki hii hapa. Karibu, niko Dodoma.
Sawa basi, kama nikishua nitachukua namba yako, nitakuja kusema naye pia anazipenda zile fursa.
Karibu sana. Utakuja na Baba Levo au wewe peke yako?
Aliposikia fursa ya samaki kanipigia hoja asubuhi, nikaambia tulia wewe, huyu mheshimiwa anajua nini anatenda, kwa sababu fursa unazozitangaza vijana ambao kweli wana nia ya kujikwamua kutoka hatua moja kwenda sehemu nyingine wazikimbilie kuliko kulalamika.
Hamna shida.
Kwa mimi nitakuja, kuna mpango kazi wa vijana ambao watazikimbilia vipi fursa.
Hamna shida. Hamna shida.
Mchache mzuri, hauna gharama wala nini, ni mzuri sana.
Hamna shida. Nimekusoma. Kipindi chako kinaitwaje hapo?
Leo tena saa 4 mpaka saa 7 na kwako na saa hizi naingia naanza nacho. Lazima nianze kuambia vijana kuhusu fursa hizi.
Basi nakushukuru.
Nikushukuru sana jamani, mteule ni mteule tu.
Asante sana. Asante.
Yes, huyo ni waziri wa Abdallah, Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye ni waziri wa mifugo na uvuvi. Yes. Sasa hapa kama kuna kitu unaweza kujifunza kwamba ni imefikia hatua watu wengi wameshazoea kuwaona Mwijaku akiwa pamoja na Baba Levo, na ndio maana mpaka waziri anasema kama unakuja ofisini, je, utakuja na Baba Levo? Kwa sababu ni watu ambao tayari walishakuwa na bond. Je, unaichukuliaje hii ya hawa leo hii Baba Levo anasema hawezi kufanya kazi na Mwijaku tena pamoja kwa sababu wanashindwa kuelewana, kila mmoja anaona mawazo yake ni bora kuliko ya mwenzie. Je, unahisi kuna hasara gani ambayo anaweza akaipata kwa sababu tayari watu walishaanza kuwazoea akiwa pamoja, mbwembwe zao zilishajulikana na zinafahamika, wana sound good wakiwa pamoja, lakini mmoja anadai changamoto imekuwa ni kubwa. Of course ni watu ambao wamekuwa wakiitana wehu, huyu anamuita mwenzie mwehu na mwingine anamuita mwenzie mwehu, lakini they were moving, walikuwa wanaendelea na shughuli zao. Sasa imefikia mahali hawafanyi kazi pamoja tena. What's your comment? Natamani nifahamu tu wazo lako wewe ndugu mpenzi mtazamaji. Acha comment hapo, lakini pia kama una ushauri mwingine tofauti na hupendi uonekane wazi, basi unaweza ukachat nasi kupitia WhatsApp. Namba yetu inapatikana Hatua TV Instagram, pale kwenye biography utakutana namba ya WhatsApp ambayo utapokea maoni yako moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.